Watakatifu. Inamaanisha nini kusema kuwakamilisha watakatifu? Inafurahisha kutambua kwamba haimaanishi kuwafanya watakatifu kuwa bora au wakamilifu zaidi. Watakatifu tayari ni wakamilifu. Inazungumzia kuwaandaa na kuwakuza watakatifu. Unajua mara nyingi kuna watu ambao hawana maarifa sahihi ya neno la Mungu wanapenda kusema, unajua hamna mtu mkamilifu duniani, unajua hamna mtu mkamilifu, no one is perfect. Na inaonekana ni kama ni sifa, ni jambo la kujinyenyekeza, ni jambo la unyenyekevu kusema kwamba no one is perfect. Lakini hiyo sio kweli ya neno la Mungu. Biblia inasema we are perfected in him, tumekamilishwa ndani yake. Biblia inasema wenu wakamilifu kama Baba yenu alivyo mkamilifu. Sasa kama andiko limeshasema, wewe ungesema una uwezo gani wa kulipinga lile andiko, au unatumia kitu gani kuleta kwenye mabano fundisho lako ambalo ni kubwa kuliko kile ambacho neno limeshasema? Kwa hiyo mara nyingi ni kwa sababu tu ungesema wengi wamewekeza sikio lao kusikiliza zile taarifa nje ya neno la Mungu, kusikiliza ule uzoefu wa watu wa duniani na kujaribu kuupenyeza kuleta nyumbani mwa Mungu. Lakini hiyo sio hali halisi. Na pia hapo hapo tu wengine swala la uchokozi, kuna ile ukisema watakatifu wanasema wewe unaongea nini wewe bwana, Nani mtakatifu hapa duniani? Lakini ili andiko limeeleza moja kwa moja, limesema kusudi, anasema kwa kusudi la kuwakamilisha watakatifu. Wako wapi? Hawa wako sio watakatifu walioko mbinguni. Tunazungumza hapa duniani. Kwa sababu of course maana ya mtakatifu ni consecrated one, yani mtu aliyetengwa kwa ajili ya kazi maalum, amesafishwa, ameoshwa, umetengwa kutoka ulimwenguni kupitia kumwamini Yesu Kristo kuwa Bwana Mwokozi wa maisha yako. Kwa hiyo ndio maana ni vizuri kwa mwana wa Mungu kuwa na maarifa sahihi ya neno la Mungu. Biblia inasema wanangu wanaangamia kosa maarifa. Usipokuwa na maarifa sahihi ya neno la Mungu, unasema utapelekwa mzobe mzobe, yani utachukuliwa kama wa kawaida ulimwenguni, lakini wewe sio ulimwenguni. Mtoto Mungu anasema fikiria mfano huu. Watoto wanaokuwa binadamu, anasema fikiri huu mfano kwamba je, watoto wanakuwa binadamu zaidi kadiri wanavyokuwa? Hapana. Mtoto akizaliwa leo ana mwaka 0 ni binadamu kamili kama mtu mwenye miaka 60 au miaka 80. Na mtoto wa Mungu anasema kila mtoto huzaliwa binadamu kamili kama wazazi wake walivyo. Watoto wanahitaji kukua na kulelewa, na hilo linahitaji kuwapa ujuzi na lishe inayohitajika. Wasipokuwa na kuwezeshwa kwa kutumia maarifa sahihi, akili na nguvu, hawataweza kushiriki kamilifu katika shughuli ambazo binadamu au watu wazima hufanya, licha ya kuwa wao tayari ni wanadamu kwa 100%. Kwa hiyo mtoto anazaliwa ni mtu kamili kabisa, mwenye kila kitu, lakini hawezi anasema kukaa mwenyewe, kula mwenyewe, kuongea, kujihudumia chochote, ingawa ni mwanadamu. Lakini anapopata yale ungesema makuzi, kulelewa, kulishwa, kujengwa, kufundishwa, ana ungesema zile potential zake au vile ungesema vile vitu ambavyo tayari Mungu ameshaviweka ndani yake naturally moja kwa moja vinaanza kuonekana. Ataanza kuongea, ataanza kutembea, ataanza kusimama na kila kitu atafanya. Kwa vile vile Mungu anasema vivyo hivyo kukamilishwa kwa watakatifu kunahusisha kuwasaidia kukua na kutayarishwa kwa ajili ya kusudi lao katika mwili wa Kristo. Kwa kila mmoja wetu ambaye amezaliwa mara ya pili analo kusudi ndani ya Kristo. Na ndio maana Biblia inasema kuokoka ni kufanyaje? Ni kuzaliwa mara ya pili. Kwa kama ambavyo mtoto amezaliwa anakuwa hafahamu vitu vingi, hajui vitu vingi, ingawa ni mkamilifu kabisa. Lakini maji tu hawezi kusema maji, sema naomba mma. Lakini kuna wakati atafika atasema nataka maji, na kuna wakati hatakuwa na haja ya kuomba maji, atakwenda kuchukua maji mwenyewe kunywa. Na ndivyo hivyo ambavyo kama umezaliwa mara ya pili unategemewa kukua ndani ya Kristo. Na mtoto wa Mungu anasema kuna tabia ya baadhi ya Wakristo kukimbilia kuishi maisha ya kawaida badala ya kuishi maisha ya juu ndani ya Kristo. Kwamba wanakubaliana na hali za mazingira. Unakutana na mtu anakuambia habari za mahangaiko, alafu unasema nzuri. Yaani wewe ni mwana wa Mungu kweli, unajibu nzuri. Huwezi kujibu namna hiyo. Habari za kubangaiza nzuri. Huwezi kujibu hivyo. Huo sio ulimwengu wako. Yanaonekanaga ni maneno madogo sana, lakini kwenye ulimwengu wa roho hakuna jokes. Yaani hakuna utani. Maneno ni Bwana alisema ni uzima, tena ni roho. Maneno alikuwa anazungumza yeye. Lakini pia kwa upande wa pili, maneno ambayo hayana chanzo sema cha uzima wa Mungu Maneno yanaweza kuua, yanaweza kuharibu. Andiko linasema nguvu ya uzima na mauti ipo katika nini? Kinywa. Kwa hiyo kuna maneno usizungumze tu ili mradi, asema ugonjwa utatua kabisa, utatua. Yani sikiliza. Yani kama wana wa Mungu, usiishi maisha ya kawaida. Usiishi kulingana na mtazamo na fikra ya ulimwengu. Hapana. Ndio maana tumepewa neno la Mungu. Neno la Mungu ni taa ya miguu yetu, ni nuru ya njia yetu. Lenyewe ndio linatakiwa kudefine au kunyumbulisha maisha yetu yanapaswa kuwaje, mwenendo wetu, mwitikio wetu. Ndio maana Biblia inasema wala msifatishe namna dunia hii, bali mfanyaje? Mfanywe upya kwa kugeuzwa nia zenu kupitia nini? Neno la Mungu. Kwa neno la Mungu linaweza likabadilisha, ungesema mafaili yako yaliyo katika ufahamu wako, ubongo wako, kichwa chako, katika roho yako, likakuleta katika mtazamo sahihi wa wana wa Mungu. Na mtoto wa Mungu anasema kwa hiyo watu wanahitaji kufundishwa na kukumbushwa wao ni nani katika Kristo na jinsi wanavyopaswa kuishi. Hiki ndicho kiini cha zile ofisi tano za huduma. Kwamba unahitaji kufundishwa na kukumbushwa wewe ni nani ndani ya Kristo. Je, unajifahamu wewe ni nani ndani ya Kristo? Biblia inasema ikiwa mtu amekuwa ndani ya Kristo amekuwa nini? Kiumbe kipya. Ya kale yote yamepita. Sasa wewe kama kale yote yamepita, hiyo laana ya babu, ya mjomba, ya bibi, ya shangazi, sijui ya Mwarabu, sijui ya mkoloni, inahusiana vipi na maisha yako? Tayari wewe uko ndani ya Kristo. Biblia inasema ya kale yote yamepita, yote, tazama yote yamekuwa mapya. Kwa nini tena ukombolewe kutoka kwenye laana ya kwanza na ya pili na ya tatu na ya nne na ya tano wakati tayari uko ndani ya Kristo? Ungekuwa nje ya Kristo, tungesema sawa, bado upo katika ufalme wa giza. Lakini sasa hivi uko katika ufalme wa nuru, ufalme wa mwana wa pendo lake. Shetani anapataje nafasi tena ya wewe kuweza kucontrol? Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana hii Rhapsodi ya leo inafundisha namna ya yani wajibu na jukumu la zile huduma tano ni kuwakamilisha watakatifu, kuwaandaa katika kile ambacho wanapaswa kufanya hapa duniani, waweze kutimiza wajibu wao. Kwa sababu kama ni kiungo katika mwili wa Kristo, unao wajibu wako kufanya. Mtoto wa Mungu anasema hivi, hii ndio sababu kama watumishi wa Injili, kazi yetu katika Injili lazima ieleweke vizuri. Kwanza kabisa sisi tumeitwa kuwa watakatifu, watakatifu wa Mungu, viungo vya mwili wa Kristo. Lakini pia Mungu alitengeneza muundo kwa ajili ya kanisa lake na kuwateua wengine katika ofisi maalum za huduma hii ili kusaidia katika kuwatayarisha watakatifu katika kutekeleza kazi ya huduma. Hiyo ndio lengo. Kwa kwanza elewa wewe umetengwa, wewe ni mtakatifu wa Bwana. Wewe sio hohehahe, wewe sio hivi hivi, wewe sio choka mbaya. Wewe sio mmoja ambaye unatimiza takwimu tu katika mji ulioko, katika familia au katika mtaa. Wewe ni mwana wa ufalme. Biblia inasema sisi tumefanywa kuwa wafalme na makuhani kwa Mungu Baba yetu. Mfalme ni yule ambaye nguvu yake haipo katika msuli. No, nguvu yake ipo katika neno. Neno la mfalme lina nguvu, mtumishi. Kwa hiyo je, wewe unazungumza maneno gani katika ulimwengu wako, katika eneo lako? Leo hii ungesema mheshimiwa akisema wakamate wale jamaa pale, kabla hajamaliza lile neno tayari ile defender ishakuja. Ndio nguvu ya lile neno lake. Kwa vile vile kama sisi tumeitwa kuwa wafalme na tumezaliwa tumeitwa royal priesthood, Yaani una ukuhani wa kifalme. Neno lako lazima liwe tofauti. Kwa maana hiyo lazima pia ujifunze kuongea maneno sahihi. Sawa sana kweli neno la Mungu. Lakini pia of course tuna wajibu mwingine, makuhani, Ni yule ambaye anasimama katikati ya wanadamu na Mungu, ni mpatanishi. Ni yule mtu ambaye anapeleka yale maombi ya wanadamu kwa Mungu, na pia analeta ujumbe kutoka kwa Mungu kwenda kwa wanadamu. Kwa vyote hivi ni wajibu wetu sisi kuvifanya kama wana Mungu. Na ukisema na hiyo ndio moja ya kusudi na lengo kwa nini wajibu wetu kama Wakristo tunapaswa kuutimiza kwenye kila nyanja, kwenye kila eneo. Wewe katika ulimwengu wako pale ulipo, shuleni, darasani, mtaani, kijijini, ofisini, kwenye biashara, sokoni, popote, unao wajibu wa kumtangaza Kristo. Ndio maana unafundishwa neno la Mungu ili ukitoka kule nje ukalitendee kazi. Ukija kanisani unajengwa, unafundishwa, unasema unakuwa polished. Ukitoka unakwenda kung'aa kule nje.
Kwa hiyo sio kwamba huduma inakuja kutendeka kanisani. No, huduma inatendeka kwenye ulimwengu huko nje unakoishi, kule mtaani. Je, wanamuona Kristo kupitia wewe? Wanamsikia kupitia wewe? Maisha yako yanamwakilisha Kristo namna gani? Oh, haleluya.